Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Anaendelea almuallif rahimahullah ta'ala katika risala hii fupi ya siyamu Ramadhan. Kichwa cha habari anasema salatul eidain fi musalla, karatasi ya 33. Salatul eidain, swala za Idi mbili, fil musalla, katika musalla, yani uwanja uliotengwa kwa ajili ya kuswalia Idi. Anasema nambari moja, ightasil, oga kwanza, watatayib, kisha jitie manukato, wa ilbas ahsana thiyab, kisha vaa nguo mzuri zaidi, nguo ambayo ni ahsan, ni mzuri zaidi siku ile. Kadhalika washab ahlaka wa auladaka ila almusalla, washab, nasuhubiana nafuatana, ahlak, na jamaa zako, ahli zako, manake anaingia mke wako, mtu anayefuatana mtu na mke wake, wa auladak kadhalika ufuatane na wanao, ila musalla, katika musalla, katika musalla, min tariqin, kupitia njia fulani, warji' min akhar, kisha ukirejea pia rejea kwa njia nyingine fulani. Ukienda kwa njia hii ya kulia, basi wakati wa kurejea rejea kwa njia nyingine ambayo iko pengine upande wa kushoto, basi rejea. Anasema nambari mbili, kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaghdu yawm alfitr, hatoki siku ya Eid alfitr, hata yakula tamrat, mpaka ale baadhi ya tende. Kwa ni sunna katika salat au salatu al-Eid ambayo ni Eid al-Fitr, mtu kula kabla ya kuja katika nini, musalla. Wa yakuluhunna witran, na ilikuwa akizile zotende Mtume sallallahu alaihi wasallam witran, witri. Na witr ataelezea, alwitru yashmalu aladada, witri inakusanya idadi alwahid, sawa, athalith, kadhalika alkhamis, alsabi, altasi, hizo ndio witr. Umefahamu? Barakallahu fikum. Anasema nambari tatu, amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliamrisha au ametuamrisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, an nukhrijuhun fi alfitr wal adha alawati. Asema ametuamrisha an nukhrijahunna, tuwatoe hao wanawake fil fitr, katika Eid al-Fitr, wal adha, na Eid al-Adha ambao ni nani? Al-awatiq, vigori. Tuwatoe vigori katika musalla wa Eid, tuwapeleke. Wal hayyab, kadhalika wanawake wenye hedhi pia wanatakiwa watoke siku hii kwenda katika musalla. Wa dhawati al-khudur, kadhalika vile vile anasema rahimahullah, wa dhawati al-khudur, hawa ni bikra, na hizi ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bikra wa dhawati al-khudur, wa dhawati al-khudur ni bikra. Fa amma al-hayyab, ama wale wenye hedhi, fayatazilna as-salata, watakaa kando na kujitenga kuswali, hawatoswali lakini watasikiliza mawaidha. Fayatazilna as-salata, watajitenga na kukaa kando katika swala. Wayashhadna al-khaira, watashuhudia wanawake hawa kheri, wa da'wata almuslimin, na ulingano wa Uislamu, ulinganizi wa Uislamu. Kwa ina maana mwanamke aruhusiwa hata kama mwenye hedhi, wale vigori waje katika musalla wa Eid al-musalla, lakini ikifika wakati wa swala watafanya nini? Watajitenga, kisha baadaye watarudi kwa ajili ya kufanya nini? Kusikiliza mawaidha. Qultu, nikasema, itakuwa ni mama Aisha radhiallahu anha, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ihdana la yakunu laha jilbab, mmoja wetu sisi la yakunu laha, hawi nalo hilo jilbab. Jilbab manake jilbabu ni moja tu na mwingine pengine hana. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, litulbisha ukhtaha, basi amvishe Dada yake, min jalbabiha, kutokana na jalbabu lake. Kama yeye hana basi avishwe na dada yake, ili mradi kutia nini msisitizo na taukid kuwa salatul Eid. Ndio baadhi wanachuoni wamekwenda kwa nini salatul Eid ni wajiba, ni lazima, kama madhhabi ya nani? Al-Ahnaf, Hanafia. Nambari 4 asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yakhruju yawm al-fitr wal adha, akitoka siku ya Eid al-Fitr na Adha, ila al-musalla, kuelekea katika musalla. Fa awwalu shay'in, kitu cha mwanzo kabisa ambacho yabda'u bihi as-sala, anachoanza nacho ni swala. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia anaswali. Ama sisi ambao tunakuja katika ule musalla hatutakii tuswali tahiyatul masjid, hapana tahiyatul masjid pale, kwa sababu si msikiti. Ukija unakaa pale unaita nini? Takbirat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-takbiru fil fitr, takbiri katika Eid al-Fitr sab'un fil ula, ni saba katika ile raka ya mwanzo, ambayo na ile takbiratul ihram itakuwa ngapi? Itakuwa 8. Wa khamsun, na tano fil akhirah, na raka ya mwisho ya tano wanaleta nini? Takbira tano zile, Allahu akbar, Allahu akbar. Umefahamu? Ukichanganya na ile takbira ya al-intiqal itakuwa ngapi? 6. Kisha anasema rahimahullah, wal qira'atu ba'dahuma, na kusoma baada ya hizi nini takbirat, kiltaihima, tena zote mbili, rakaa zote mbili mtu atasoma. Tena anasema yustafadu min al-ahadith, kunapatikana faida katika hizi hadithi tulizosoma. Salatul Eidain mashru'atun, kuwa swala ya Eid ni yenye kuwekewa sheria. Wa hiya rak'atan, nayo ni rakaa mbili. Yukabbiru fihima almusalli, anaita takbiri katika hizo rakaa mbili mwenye kuswali sab'a takbirat, yaani saba, yani makosa ya uchapishaji ni fatha, sab'a takbirat, ataita takbira saba fi rak'ati alula, katika rakaa mwanzo, ada ya takbiratul ihram, itoe takbiratul ihram. Kwa ukichanganya zitakuwa ngapi? 8. Wa khamsa takbirat, na takbira tano fi awwal rak'ati thania, katika mwanzo wa rakaa ngapi? Ya pili. Ukichanganya na ile ya kutoka kule chini itakuwa ngapi? 6. Na hapa nataka kutoa tambihi, sunna ni huyu imamu aseme Allahu akbar, sawa? Hawa maamuma hamtakii mseme kwa sauti Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ni makosa, ni khilafu sunna. Umefahamu? Ama swala la kunyanyua mikono katika kila takbir, hili ni swala ambalo wanachuoni wametofautiana, lakini madhhabi ya Shafiia na baadhi ya wanachuoni wanaona kuwa haina shida, naleta, na baadhi ya wanachuoni wanaona kuwa ukileta ile takbiratul ihram inatosha tu kusema Allahu akbar. Kwa nini? Kwa mdomo bila kufanya nini? Kuleta mikono. Kwa ina maana ile Allahu akbar, zile takbira hawa maamuma wataleta, lakini kwa nini? Sauti tu mtu akujisikilizisha mwenyewe, si ile sauti ya fujo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hamna jambo. Thumma yaqra'u al-Fatihata, kisha atasoma suratul Fatiha, wa ma tayassara, na kile kitakachomwepesishia yeye, kitakachokuwa chepesi kwake yeye. Jambo la pili, salatul eidaini takunu fil musalla, swala ya Eid mbili inakuwa katika musalla, kama uwanja ulioandaliwa kwa ajili ya swala. Wa huwa makanun qaribun, nao ni sehemu karibu, sehemu ambayo karibu min almadinati, kutoka katika mji, isiwe mbali shamba, awe karibu na mji. Kharij albina, lakini nje ya majengo. Huo musalla, huo uwanja kwa ajili ya kuswali swala ya Eid au swala ya jeneza, watakiwa uwe nje ya mji kidogo, usiwe ndani ya mji. Kadhalika uwe nje ya majengo, usiwe ndani ya majengo. Kana yakhruju ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka kuelekea katika musalla li salati al-eidain, kwa ajili ya swala za Eid mbili. Wa yakhruju ma'ahu as-sibyan, kisha pia akitoka pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitoka pamoja naye as-sibyan, watoto wadogo, wannisaa, na wanawake, tena ashabab, ashabat, wanawake ambao ni vijana, ashabat, Wanawake ambao ni vijana, hatta nisau almadhuratu bilhaid, mpaka wanawake ambao ni wenye udhuru kutokana na hedhi, pia wakitoka kuelekea katika musalla al-Eid. Qala al-Hafidh fi al-Fath, amesema al-Hafidh bin Hajar rahimahullah katika Fath Bari, wa fihi al-khuruj ila al-musalla, na ndani ya hadithi hii kunapatikaniwa faida al-khuruj ila al-musalla, kutoka kuelekea katika musalla. Wala yakunu, wala haui huwa musalla fil masjid, au wala yakunu fil masjid, wala hii swala Idi haiwi katika msikiti illa an daruratin, isipokuwa kutokana na dharura. Pakipatikana dharura, basi ataswali katika msikiti, umefahamu? Na kama hakuna dharura, basi watu watakaswali katika musalla. Lakini katika madhhabi ya Shafi'i wao wanasema wao wafadhilisha zaidi msikiti, wafadhilisha zaidi msikiti, lakini kwa sharti itakapokuwa ule msikiti unafanya nini, unatosheleza watu wote kuingia katika nini, msikiti huo. Maana yake msikiti ni una nafasi. Ama kama msikiti ni mdogo, basi itabidi watu waende wakaswali katika musalla. Anasema rahimahullahu ta'ala, yataakadu takbiru lailata Eid al-Fitr, zinagogotezwa au zinaingia nguvu zaidi na kusisitizwa zaidi takbiri lailata Eid al-Fitr, katika ule usiku wa Eid al-Fitr. Mathalan usiku uliopita ilikuwa ni Eid al-Fitr, basi anatakiwa mtu akithirishe kule takbir. Wayantahi biintihai salati al-Eid, kadhalika zinamalizika hizi takbir kwa kumalizika sala ya Eid. Katika Eid al-Fitr pale tu mubashara ikimalizika tu swala, basi inakuwa ndo na hizi takbiri zishamalizika. Anasema qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, wasema walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walitukmilu al-idda, na basi wakamilishe idadi na hesabu ya funga. Baada ya kushakamilisha, walitukabbiru Allah, wamtukuze Allah subhanahu wa ta'ala, ala ma hadakum, katika yale ambayo amekuongozeni. Walitukmilu al-iddata, basi wakamilishe idadi au wakamilishe idadi. Walitukabbiru Allah, na mumtukuze Allah, ala ma hadakum, katika yale yaliyokuongozeni kabla ya hapo, na akakuongozeni Allah subhanahu wa ta'ala katika Uislamu na mambo sahihi. Suratul Baqara aya nambari 185. Allahu a'lam bi ahkamihi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.